Na mtazamaji wa NRH Digital, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia chaneli yetu hii, na hapa ninaye daktari. Huyu ni daktari toka hospitali ya Rufaa ya Nkinga, atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini pia anatumika kwenye idara gani. Na hii inakujia kuelekea siku ya kilele ya figo duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 14 mwezi Machi, na wao wana tukio ambayo wameliandaa, na kwa sababu niko naye hapa atakwenda kujitambulisha majina yake na anatumika kwenye idara gani. Daktari, habari ya muda?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Salama. Labda pengine mtu anayekutazama kwa mara ya kwanza hapa kupitia NRH Digital, unataka tujue majina yako na unatumika kwenye idara gani katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga.
Kwa majina naitwa Dr. Zefania Falesi, ni daktari katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Ninafanya kazi katika idara ya magonjwa ya ndani, yani internal medicine, katika kitengo cha dialysis, yani usafishaji figo.
Katika kuelekea siku ya figo duniani, pengine labda kuna jambo gani mmeliandaa ninyi kama watu wa idara ya kitengo cha figo kama unavyosema?
Kuelekea siku ya figo duniani ambayo kila mwaka waga tunaadhimisha tarehe 14 mwezi wa 3. Kwetu sisi hapa kuelekea siku hiyo tumeandaa tukio, itakuwa kama tumeandaa tukio ambapo maana siku ya figo duniani tarehe 14. Kwa hiyo kuanzia wiki ya Jumatatu ambapo tarehe 11 mpaka tarehe 16 ni kilele. Kwa hiyo tarehe 16 ndio kilele. Kwetu sisi hapa Hospitali ya Rufaa ya Nkinga kwa kushirikiana na African Health Network imeandaa tukio hilo kwa siku hiyo. Kwa kuna huduma ambazo zitatolewa bure kabisa zinazohusu magonjwa ya figo na zile sababu au magonjwa ambayo yanapelekea kufeli kwa figo. Labda mwandishi wa habari niseme kwamba nikisema magonjwa ya figo ni nyingi, lakini specific ambayo nazungumzia ni ile ugonjwa wa figo kufeli, yani toka ni chronic kidney disease. Huu ugonjwa una hatua, kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Ukishafika hatua ya tano, yani maana yake figo hazifanyi kazi kabisa, maana yake zimekufa. Matibabu yake aidha, namba moja, uwekewe figo nyingine ambapo ni gharama. Namba mbili, uwe unasafisha hizo yani usafisha ni unafanya hemodialysis. Standard waga ni mara 3 kwa wiki na ni gharama kidogo. Kwa hiyo ukija kufanya hizi huduma ambazo sisi tutafanya, kama nilivyosema, tutafanya uchunguzi wa awali kwa magonjwa ya figo, yani screening of kidney disease. Namba mbili, tutafanya uchunguzi wa magonjwa pressure ambao ni moja ya sababu. Ya pili, tutafanya uchunguzi wa awali wa kisukari, yani diabetic mellitus. Kisukari na pressure ni moja ya sababu kubwa zinazochangia kufeli kwa figo, japo kuna magonjwa mengine kama kutumia dawa ya kienyeji na vitu vingine, maambukizi mengine, lakini sababu kubwa sisi ni pressure na kisukari. Kwa hiyo tutafanya uchunguzi wa vitu cha kwanza, tutafanya uchunguzi wa awali kwa magonjwa ya figo. Namba mbili, tutafanya uchunguzi kwa ugonjwa wa pressure, upimaji. Na namba tatu, tutafanya uchunguzi wa kisukari, diabetic mellitus. Namba nne, pia siku hiyo tutakuwa na tukio kubwa. Tutakuwa na tukio pia, huduma ambayo itafanyika ni kuchangia damu. Kama unavyojua jamani, kauli mbiu ni kwamba changia damu okoa maisha. Na pia tutatoa elimu zinazohusu magonjwa yasiyoambukiza, yani non communicable disease.
Labda tukumbushe ni tarehe ngapi na ni siku gani kwa tukio hili?
Tukio letu sisi hapa kwa Rufaa ya Nkinga itafanyika tarehe 16 ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi, yani tarehe 16 mwezi wa 3 2024 katika eneo la hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Ndio.
Na ujumbe wako ni upi sasa kwa wananchi wa ukanda huu ambao wanatumia hospitali sana ya Nkinga kwa maana ya wilaya ya Igunga, Nzega, Urambo, Tabora na maeneo jirani?
Ujumbe wangu mkubwa kuelekea siku ya figo duniani, mimi niseme tu kwamba kama daktari na wananchi wote wanaozunguka hospitali ya Rufaa ya Nkinga, zikiwepo wilaya za Tabora, Igunga, Nzega, Kaliua, Tabora mjini, Sikonge, nawakaribisha sana katika huduma hii kubwa. Na pia na wananchi wote ambao wanazunguka hospitali ya Rufaa ya Nkinga mikoa kama Mwanza, Shinyanga, Kigoma, Simiyu pamoja na Singida, tunawakaribisha mfike. Yaani ninapowasisitiza ni kwamba unapofanya uchunguzi wa awali wa magonjwa ya figo inakusaidia kujua ugonjwa wako maybe una kisababishi au una ugonjwa ambao unaweza kupelekea kufeli kwa figo. Magonjwa ambayo kama nilivyosema mwanzo ambayo yanapelekea, ambayo yanaongoza asilimia nyingi ni pressure na kisukari. Ni moja ya magonjwa ambayo yani dalili zake zinakuja kuonekana umeshapata madhara.
Labda sasa kwa sisi ambao pengine tunakuwa tunapuuzia baadhi ya vitu na hasa kwenye masuala ya kufanya check up, tuambie gharama. Umesema kufikia hatua ya 5 au ya 4 sijui ya ngapi huko gharama ni kubwa. Swala zima la kusafisha figo. Kwanza kazi ya figo kwa mtu ambaye haelewi na umuhimu wa kutunza figo, hebu tufafanulie kidogo hapo.
Niweze kusema kwamba kazi ya figo mainly ina kazi nyingi, lakini kazi kubwa kabisa waga ni kuchuja sumu mwilini.
Na ndo kazi yake. Maana yake ikishindwa kufanya hiyo kazi zimefeli, maana yake sumu mwilini mwako inabaki. Sumu inatokea wapi? Sio kwamba unakula sumu. Hapana, mwili wenyewe unazalishaga sumu, zoga ni excretory product. Kwa lazima zitolewe. Mfano unapotoaga mkojo, ile ni sumu, ni moja ya taka mwili zinazotoka mwilini, zinazalishwa. Umekunywa dawa, inabidi zitoke kule. Kwa hiyo figo zikifeli, ile sumu sasa inayozalishwa kama taka mwili zinabaki mwilini, zinapelekea shida mbalimbali. Mojawapo, waga unaweza ukapata shida ya kupumua, shida moyo, mapigo ya moyo kule yakapata shida, na mwisho unaweza ukapoteza maisha, maana sumu inabaki. Kwa hiyo sasa ishafika hiyo hatua, inabidi uende kwenye mashine utoe hiyo sumu, ndio inaitwa nini? Dialysis. Kwa ni gharama.
Na hiyo huduma hiyo hapa hospitali ya Rufaa Nkinga mnaifanya, na kosti huwa zikoje kwa mtu ili mtu aone umuhimu wa kufika siku hiyo kufanyiwa check up?
Yeah. Hospitali ya Rufaa Nkinga hiyo huduma ipo na zipo mashine za kutosha. Namba labda niseme tu niwakumbushe wananchi kwamba ili wajue kwamba usipofanya hiyo check up ya mapema utaingia kwenye gharama. Ukishafikia hatua ya 5 ya figo kufeli, yani chronic kidney disease, matibabu yake ni kusafisha au kuwekea figo nyingine. Kwa kusafisha sasa gharama ni kubwa. Inabidi ukishafika hatua ya 5 inabidi unasafisha mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo na kila kusafisha mara moja ni 200,000. Kwa hiyo kwa wiki ni 600,000. Na inabidi ukishafikia hiyo hatua maana yake unasafisha kwa maisha yako yote ambayo umebakiza duniani. Kwa hiyo utakuwa umepiga gharama. Kwa hiyo kwa mwezi kama kwa wiki 600,000. Kwa mwezi 6 mara 4 inakuwa laki na ngapi? 6 mara 4 maana yake inakuwa ni 2,400,000 kama sikosei. Maana yake inakuwa ni gharama. Kwa mwaka mzima hiyo hela unayo. Labda kwa mgonjwa ambaye anatumia na achana mambo ya bima, lakini kwa mtu ambaye ni cash hiyo gharama inakuwa ni kubwa. Kwa mfano, kwa sababu hiyo huduma ndio inabidi utumie, na kuna watu ambao wanakuwa eligible kuwekewa figo, sio wote. Sababu la kuwekewa figo mpaka upate mtu ambaye anaweza akakupa, upate donor yani ambaye yuko compatible, labda baba yako, mama, kaka yako, ambao ni kitu kigumu. Na gharama za kuwekewa figo ni milioni 15 ambayo inatolewa tu kwa Tanzania kwetu hapa, inatolewa Muhimbili peke yake. Sasa maana yake sasa ni gharama. Ndio maana ila lazima hata kabla kuwekewa figo unaanza kwanza kusafisha, kutoa zile sumu, na hizo ndo gharama. Kwa hiyo ndio maana waga na wasi wananchi wote, unakuja unafanya check up, screening.
Na kama ulivyosema check up ni bure. Mtazamaji wa NRH Digital, kama ulivyomsikia daktari ameelezea kwa kirefu zaidi juu ya umuhimu wa kufanya check up. Labda daktari, kwa kuweka sawa tujaribu tubainishe kidogo kuhusiana na watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata changamoto hii ya kusafishwa figo, kwa sababu tunazungumzia swala zima la siku ya figo duniani, na pengine watu wanaweza kuwa wajue ni watu wa aina gani kwa takwimu zile za juu, umri, kwa maana ya umri, miaka mingapi ambao kidogo wana umuhimu zaidi kufika siku hiyo, lakini japo wote tunapaswa kuja, na kama ulivyosema kuna huduma nyingi zitatolewa ukiachilia figo.
Kwa magonjwa ya figo, watu wengi ambao wanaathirika wanapata hii shida ni kuanzia umri wa miaka 30 na kuendelea. Kwa nini nimesema umri wa miaka 30 na kuendelea? Ni kwa sababu haya magonjwa ambayo yanapelekea kisukari na pressure ndio sababu kubwa, ndio magonjwa ambayo yanaanza hiyo age, yani hiyo miaka na kuendelea. Kwa hiyo kuanzia mtu ambaye ana miaka 30 na msi afike hospitalini 30 mpaka 45 mpaka 60, yani kuanzia 35 na kuendelea. Lakini sasa sio kwamba tu wote, lakini kuna magonjwa kama kisukari, kuna kisukari ambayo aina ya kwanza ambayo wenyewe wanapata unazaliwa nacho. Na kuna zile pressure ambayo inatoka ni secondary hypertension, kuna sababu ambayo imepelekea. Inaweza kuwa ni mtoto lakini ukashangaa una pressure. Kwa hiyo lakini asilimia kubwa watu ambao wako kwenye hatarishi zaidi ni kuanzia umri wa miaka 30. Kwa ndio maana nawasihi kuanzia miaka 30 na kuendelea, nawasihi kabisa mfike. Labda yule ambaye ana kisukari au ana pressure yuko chini ya huo umri au ana magonjwa mengine kata sickle cell yenyewe ikapelekea. Nimesema ndugu wananchi, nimesema kwamba sio lazima kupata ugonjwa wa figo uwe na pressure au kisukari. Hapana. Hata yule ambaye ana sickle cell anaweza akapata. Yule ambaye anaishi na maambukizi anaweza akapata. Na sasa hata watu naomba wafike kabisa, kwa sababu zile dawa ambazo wanazotumia mojawapo waga inapelekea kufeli kwa nini? Kwa figo.
Sawa, mtazamaji wa NRH Digital, na kama ulivyomsikia daktari ameendelea kubainisha mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la kufanya check up. Ni muhimu sana kama ulivyomsikia. Figo ikifeli, ameeleza wazi ni mara 3 kwa wiki kusafishwa, yani ukishafika ile level ya 5, lakini zaidi sana hata kubadilishiwa figo. Sasa kwa nini ufikie hiyo level na wakati uchunguzi utafanyika bure kama alivyosema tarehe 16 siku ya Jumamosi? Wananchi unaokaa maeneo ya Nzega, Igunga, Urambo, Tabora yote hiyo na Shinyanga, ni Singida yote, fika hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Kutakuwa na madaktari bingwa ambao watashughulika na huduma. Amesema kuna huduma za pia za kuchangia damu, lakini pia madaktari wengine watakuwepo. Pengine hebu muelezee mwananchi kidogo hapa Mambo yatakavyokuwa.
Katika siku hiyo jamani, ni tukio kubwa kwa maeneo ambao kwa wananchi ambao wanakaa karibu na hospitali ya rufaa ya Nkinga. Itakuwepo hizo huduma ambazo nimezosema, uchunguzi wa awali ambao utakuwa ni bure kabisa kwa magonjwa ya figo, pressure, kisukari, na pia utoaji elimu wa nani. Na pia hospitali ya rufaa ya Nkinga imesheheni madaktari bingwa wa kila idara. Kwa hata yule ambaye ana changamoto, una changamoto za mifupa, kuna daktari bingwa wa mifupa atakuwepo. Una changamoto ya ugonjwa wa watoto, yani pediatrician atakuwepo. Una changamoto ya magonjwa ya wanawake na atakuwepo, obstetrician watakuwepo. Kwa yoyote yule ni kama tukio, sisi itakuwa kama vile sikukuu ya kuhudumia wananchi.
Okay.
Kwa huduma zote
Na wakija watawaona wao madaktari bingwa ni free kabisa, kwa maana ya kutolewa elimu na nini.
wakishafika, akishaelezea tatizo lake, manake ataona yule ambaye atahitaji. Sasa unaweza ukaja kufanya screen, kwa mfano nitolee mfano, unaweza ukafika pale ukafanya screen, uchunguzi wa awali, ukagundulika una ugonjwa wa figo hatua ya 3. Hatuwezi kukuruhusu ukaenda nyumbani, tunakulinki moja kwa moja na hospitalini, unapata matibabu. Hata yule ambaye labda amekuja ana shida ya mfupa, ukifika pale si utaelezea shida yako, utapewa elimu. Baada kama shida yako je, inahitaji matibabu pale pale. Kwa kama inahitaji matibabu na hilo eneo la uchunguzi itakuwa karibu na hospitalini. Maana kama utakuwa kuna shida, moja kwa moja utaenda kupewa matibabu yanayohusu hiyo shida yako ambayo imekuleta. Ndio.
Sawa. Na mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyu ni daktari kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga na amekuwa akizungumzia swala zima la siku ya figo duniani ambapo wao wataadhimisha kilele chake tarehe 16, na amesema kwamba kutakuwa na upimaji bure kabisa wa awali wa magonjwa yasiyoambukiza. Na labda daktari, kwa mtu ambaye pengine anataka kuuliza maswali au kutaka kufika hajui, ni mgeni, kuna namba za simu au yani anafikaje?
Kwa yule ambaye ni mgeni, hajawahi kufika eneo la Igunga au hajawahi kufika Tabora au hajawahi kufika kabisa Nkinga, naomba niwaelezee wananchi wa karibu. Kwa wale ambao wanatokea Tabora mjini, Sikonge, Kaliua na Urambo, ukifika pale Tabora kuna gari ambazo zinakuja moja kwa moja mpaka Nkinga. Ukifika Nkinga pale pale ndio kuna hospitali, na pale ambapo kuna tukio. Yaani ukifika tu stendi, pembeni yake ndio kutakuwa kuna tukio na pale pale ndio kuna hospitali. Kwa wananchi ambao wanatokea mkoa wa Shinyanga, Mwanza, Simiyu, ukipitia Singida Road, yaani kwa mfano ukaja ukashukia Nzega, Nzega kuna gari ambazo zinakuja mpaka Nkinga ambapo gharama yake ni 4,000. Au kama una usafiri ambao unaenda ukapanda gari ambazo zinaenda mkoani, zinaenda Singida, Singida Road kuna sehemu panaitwa Ziba. Hizo Ziba ni kituo. Kwa hiyo utashuka pale Ziba, utaona bango kubwa limeandikwa Nkinga Referral Hospital. Kama kilomita 21 kutoka Ziba unafika eneo la Nkinga, gharama yake ni 3,000 kwa usafiri wa haisi na mabasi. Lakini kwa wale ambao wananchi wanatokea Singida, Dodoma, hiyo barabara ambayo Singida Road utakuja nayo, alafu mwambie wakushushie Ziba. Ukifika pale Ziba kuna magari kibao mengi tu yanayokuja Nkinga. Na ambao zisema wanatokea Kigoma, maana Kigoma utapitia Kahama, utapitia Nzega. Kwa hiyo ukifika tu Nzega moja kwa moja kuna gari pia, au unaweza ukashukia pale Ziba. Ziba, kutoka Ziba mpaka hospitali ya Nkinga ni kilomita 21, utakuwa umefika mapema. Hii huduma sisi, na niseme kwamba wananchi, tutaanza saa 2 kamili asubuhi na tutafunga saa 10:30 jioni.
Okay.
Ndio.
Na kwa hiyo mtu anaweza akaja taka jioni, kwa maana siku moja kabla, yani akalala hapa kwa ajili ya kufanyiwa check up.
Ndio kabisa. Wanasemaga kwamba huduma za bure mara nyingi watu wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo unapowahi ndio unapopata huduma. Kwa hiyo first in first serve. Anayewahi ndio atapewa huduma kipaumbele. Anayechelewa, na ikifika saa 10:30 sisi, lakini hatuwezi kuwaacha wananchi. Mkiwa wengi zaidi sisi tutaona. Sio kwamba tukifika saa 10:30 watu wako 200 tunaacha zoezi. Hapana, tutaendelea mpaka watu wote wapate huduma ambao wamefika.
Sawa. Mtazamaji wa NRH Digital, nadhani mpaka hapo umeelewa kwa kifupi, lakini zaidi sana ukifika tarehe 16 siku ya Jumamosi asubuhi utapata ufafanuzi zaidi kuhusiana na swala zima la afya. Kumbuka kwamba afya haina mbadala. Afya ndiyo msingi wa maisha yako, maendeleo yoyote yanatokana na afya. Kwa hiyo ukiwa afya yako ni ya mgogoro, huwezi kufanya chochote, na daktari amefunguka vitu vingi sana hapo kuhusiana na swala zima la kufanya check up, umuhimu wake. Na endelea kufuatilia NRH Digital.